Siku nyingine njema, mpenzi mtazamaji, tunakutana katika kitengo cha mahojiano katika makala ya Kivumbi cha Siasa. Kama ninavyodokeza kila mara, hii ni makala ambayo inachanganua jinsi siasa katika taifa hili inavyozidi kuchacha, hasa ikizingatiwa kwamba mwaka uchaguzi wa 2017 unazidi kukaribia. Hii leo basi nimekita kambi katika eneo bunge la Mlima Elgon na nimekutana ana kwa ana na aliyekuwa mbunge wa Mlima Elgon Fred Chesebe Kapondi. Karibu sana katika kitengo cha mahojiano.
Asante.
Pengine kwa kiduchu tu, Fred Chesebe Kapondi ni nani, mzaliwa wapi, na pengine unahusika kivipi katika masuala ya ujenzi wa taifa?
Ya, mimi nimezaliwa hapa Cheptais, kijiji ya Tukonoi, na kisiasa nimewahi kuwa mbunge wa hapa kwa miaka 5. Kwa sasa mimi ni mwenyekiti wa Post Bank Kenya, na kufikia Februari, wakati wale wanataka kujiunga na siasa kama kawaida kuitikia mwito wa sheria, nitajiunga na wale wanaingia katika kinyang'anyiro mwaka kesho. So mimi niko tayari na nina haki wakati huu ya kwamba makosa yangu kidogo yenye nilifanya nikapoteza kiti, hiyo makosa nimerekebisha na sioni hiyo kiti ikiponyoka tena kwa mikono yangu. So nina hakika ya kwamba kura ikifika 2017 mwezi wa 8 tarehe 8 nitakuwa mjumbe wa Mount Elgon.
Bila shaka. Naam, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, ni aliyekuwa mbunge wa Mlima Elgon ambaye vilevile ni mwenyekiti wa Post Bank Fred Chesebe Kapondi. Basi hii leo tunachanganua kuhusiana na swala ambalo linaendelea kutokota kote nchini kuhusiana na mswada ambao ulipitishwa na wabunge kuweza kuwazuia wanasiasa kuhamahama vyama pindi zoezi la mchujo uteuzi unapokamilika. Pengine Mheshimiwa Kapondi, unasema nini kuhusiana na swala hili la party hopping? Je, inaweza kuza demokrasia humu nchini?
Ya kulingana na mimi kwanza naiunga mambo ya no party hopping, kwa sababu kama demokrasia ili ikue na iweke mizizi ni sharti sheria kama hiyo iweze kuweko ili tuweze kuimarisha kama nchi. Vyama chache, vyama mbili tatu inatosha Kenya hii. Si mambo ya kuwa na vyama 50, 60, wengine wana operate kama briefcase parties. Inakuja tu wakati wa kura kwa sababu wanataka kutumia kibiashara. Na hii sheria kwa mimi italeta discipline na kuimarisha demokrasia katika nchi hii.
Pengine kuhusiana na suala hili, kuna wengi ambao wanadokeza kuwa kuna wale ambao ni wanachama au wanasiasa ambao wana umaarufu zaidi katika pengine nyadhifa mbalimbali au katika chama ambacho pengine wapo. Je, kuna wale ambao vile vile wako katika chama kimoja na wanasema huenda kutakuwa na swala la ubaguzi au mapendeleo katika kuwateua wale ambao watachukuliwa?
Hakuna ubaguzi. Nikisema kwa mfano kwa Jubilee, rais pamoja na naibu wake wamesema wasiwasi ya kwamba haupendelei mtu yeyote, na wengine kuweka wasiwasi ya kwamba pengine huenda wakapendelea mtu fulani. Hiyo ni njia ya kujitoa tayari. Mtu anajua ya kwamba hana umaarufu mashinani na anatafuta excuses mapema, kwa sababu mtu anajua atashindwa. Akishindwa lazima ana sababu ya kueleza.
Swala hili pengine mheshimiwa, kuhusiana na swala la kuwepo kwa vyama vingi vya kisiasa kuunda chama kimoja. Hivi majuzi Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzindua rasmi zaidi ya vyama 12 kuweza kujiunga pamoja. Unasema nini kuhusiana na swala ile? Hapo awali kulikuwa na vyama au chama kimoja kimeweza kujitosa ulingoni.
Hiyo nasema ni hatua moja bora zaidi. Na pia ukiangalia hata upande wa CORD kwa mfano, Kalonzo Musyoka amewahi kudokeza ya kwamba pia vyama vya CORD, Ford Kenya, Wiper pamoja na ODM uweze itakuwa ni maendeleo kwa nchi hii, kwa sababu tukiwa na CORD na tuwe na Jubilee itakuwa kama Marekani, kuna vyama mbili yenye na umaarufu, Democratic na Republican. Ukienda Uingereza ni vile vile Conservative na Labour. So that ukiwa na nia ya kujiboresha kisiasa, angalia chama moja kwa hizo mbili. Lakini mambo ya kukazania chama ya kijiji, chama ya kijiji kama kwa mfano tuseme Isaac Ruto, anajua umaarufu wake haupo, na kwa Jubilee anajua atapoteza asubuhi, so anatafuta chama yake ya kijiji. Ukiona mwenzangu kama Serut hapa ameogopa kujiunga na Jubilee, anaogopa kwenda CORD, anaamua kusimama binafsi kwa sababu anaogopa, anajua ujanja anaweza akafanya ujanja akiwa amesimama peke yake, lakini ujanja yake imefika mwisho. Sidhani kama ana ujanja zaidi ya kutumia kuwahadaa watu wa Mount Elgon.
Swali jingine mheshimiwa, kuhusiana na masuala ambayo serikali ya Jubilee imetekeleza kwa eneo bunge la Mlima Elgon. Wewe umeteuliwa hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta kuwa mwenyekiti wa Post Bank. Je, unaona kwamba serikali ya Jubilee imeweza kuwakumbuka wakazi kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, ikizingatiwa kwamba ni jamii ambayo ni ndogo zaidi na katika ile jamii ya Kalenjin?
Ya tuseme kwanza, huwezi ukasema jamii ya Wasabaot ni jamii ndogo kwa Kalenjin. Ukiangalia census ya 09, jamii ya Wasabaot ni jamii namba 5 kwa Kalenjin, na kuna kabila 7 ama 8 kwa Kalenjin. So kuwa namba 5 huwezi ukasema sisi ni wachache, lakini shida yetu nitasema hatuko mahali pamoja, kwa sababu kuna Wasabaot wale wako hapa, kuna wale wako Trans Nzoia, kwa constituencies tofauti tofauti.
Bila shaka.
Tukiwa pamoja tunaweza tukawa na sauti kuu katika siasa ya nchi hii. Lakini kwa bahati mbaya sasa hapa kama kichwa ya Wasabaot Mount Elgon tulipoteza network, tulipoteza mwelekeo. Kuwa na mjumbe mwenye hawezi akawasilisha mambo yetu kwa serikali, kwa sababu kwake serikali haifai, hako peke yake. So hakuna vile tungeweza kunufaika zaidi na hii serikali. Yale imetendeka ni serikali tu kwa huruma. Ingine serikali inakuja tu hata na mjumbe anatoroka. Unakumbuka wakati alikuja Harambee Toroso, akaenda Chepkurkur Harambee, akaenda Namorio.
Kutana
Naibu wa rais kuja, mjumbe anakosa kwa sababu anaamini ya kwamba yeye hapendwi. Yeye ni mwanasiasa. Na hiyo makosa mimi nasi watu wa Mount Elgon siwahi kufanya tena, kwa sababu bila shaka mwaka kesho baada ya kura Jubilee itashinda, na hatutaki tukae vile tuko. Haujui tuko upinzani ama tuko kwa serikali ama tuko humuhumu.
Bila shaka. Tukimalizia mahojiano haya mheshimiwa, itakuwa vyema zaidi kuweza kulichanganua swala hili ambalo limekuwa likiibua mjadala mkali. Eneo bunge la Mlima Elgon liko mkubwa zaidi ikilinganishwa na maeneo bunge mengine katika kaunti ya Bungoma na hata katika taifa hili, na kumekuwa na wazo la kuweza kuligawanya. Unasema nini kuhusiana na swala hilo? Je, itaweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba kuna maendeleo ya kutosha eneo bunge hili?
Ingesaidia, lakini hapo nasema Ligala alikosea, kwa sababu vile Ligala alifanya ugawaji wa constituencies na mapendeleo fulani. Mount Elgon ikapata next constituency, lakini pengine kwa sababu hatukuwa kwa mlengo ya aliyekuwa Prime Minister wakati huo, Raila, naye alikuwa mlengo huo, and then tulikuwa punished hivyo. So nasema kama ingewezekana sheria ibadilishwe, tuwe na constituency nyingine, itatusaidia sana.
Ulichaguliwa na wakazi katika eneo bunge la Mlima Elgon mwaka 2007, na kidogo tulipoanza majina hayo ulisema kwamba mwaka 2013 Mheshimiwa John Serut aliweza kukubwaga. Unasema nini kuhusiana na utendakazi wake na ni
Ameshindwa na kazi, ameshindwa na kazi.
Ile manifesto na kazi ya Serut tangu mpaka wa sasa ni matusi peke yake, na tunataka kurejesha heshima ya Mount Elgon na watu wa Mount Elgon.
Pengine mwisho kabisa, mheshimiwa, neno lako la mwisho kwa wakazi wa eneo bunge la Mlima Elgon na watazamaji wa runinga ya TV Tizama Kamera na aweze kutuwasilishia.
Ningependa kuambia watu wa Mount Elgon ya kwamba mwaka kesho tusibahatishe tena, tuhakikishe ya kwamba miguu zetu zote tuwe kwa serikali, na sisi pamoja tuungane na Jubilee, tuwe na mjumbe wa Jubilee na tuwe na MCAs wa Jubilee, kwa sababu matakwa yetu kama jamii itatekelezwa bora tukiwa katika serikali.
Shukrani za dhati mheshimiwa kwa kutenga muda wako kuja katika mahojiano.
Shukrani. Asante, asante.
Pengine kabla uweze kuondoka, mtazamaji, huyo amekuwa ni aliyekuwa mbunge wa Mlima Elgon na ambaye anatarajiwa bila shaka, ambaye vile vile ni mwenyekiti wa Post Bank Fred Chesebe Kapondi.
Na mwenye anakuja.
Kuna mambo mengi ambayo tungeyachanganua, lakini hapo baadaye, mpenzi mtazamaji, usikose kujiunga nami, basi tutakuwa tunachanganua masuala kadha wa kadha, hasa yanayohusu masuala ya eneo bunge la Mlima Elgon. Kwa niaba ya mwelekezi wangu na mpiga picha Sam Situma, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Shukrani za dhati kwa kutizama Tizama Kamera.
Asante.